Hallelujah.
Amen.
Wangapi wako tayari kulipokea tangazo?
How many are ready for the big announcement?
Ai. Ai.
Maisha ni wanani ye?
Maisha yetu ni ya Yesu.
Haiye. I, zi, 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 zi.
Ai, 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 ai.
Amen.
Ai.
Wow. Hallelujah.
Amen.
Binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu
I have every reason to thank God
kwa ajili ya siku ya leo.
because of this day.
Ni siku ambayo haitakaa ikajirudia tena.
It is a day that it's not going to come back again.
Lakini mkononi mwangu nina tangazo
But today I have a very big announcement
ambalo mbingu imeridhia nilitangaze.
that heavens have allowed me to announce.
Tangazo hili
And this announcement
linahusu tarehe 31 mwezi wa 3 tarehe 24 tarehe 31 mwezi wa 3 2024.
it is about 31st of this month. It is about 31st of this month, this year.
Siku hii tutakuwa na tukio la kihistoria.
This day we will have a historical day.
Tutakuwa na mtoko wa Pasaka.
Ai.
We will have the Passover feast.
Wapi vigelegele?
Ai.
Watu wote, Wakristo, Waislamu, watu wa dini zote.
All people from all religions.
Maana halisi ya Ukristo
The real meaning of Christianity
au tafsiri ya Ukristo
or the other meaning of Christianity,
ilizaliwa siku ya Pasaka.
it was on this day.
Kusudi la Mungu kumtoa Yesu
The reason of God giving us his only son Jesus,
lilifanyika siku ya Pasaka.
it was done in the Easter day.
Pasaka tunakumbuka kufa
In Easter we remember the death
na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye msingi wa kanisa.
and the resurrection of Jesus Christ, There is the foundation of the church.
Lakini siku hii
But then this day,
tunataka iwe ni siku ya kitofauti
we want it to be a very different day.
duniani kote.
The whole world.
Isitumike kusherehekea mambo mabaya,
We are not going to use day to do bad things.
bali duniani kote watu watoke kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
But then the whole world should come out and receive Jesus Christ as the Lord and Savior of their life.
Kwa mtoko wa Pasaka utakuwa tarehe 31,
So the Easter is going to be on the 31st.
na hatutakutana tu kusherehekea.
And we will not just meet to enjoy.
Sikio tutakutana kunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu Kristo.
That day we will meet for the Holy Communion.